Elisha anamwambia kwamba tazama mji unavyopendeza, ni mji mzuri, lakini vinazaliwaga mapoza.
Amen.
Vitu vilivyopooza tafsiri yake vina kilema ndani yake.
Ndio.
Yamkini unaisikia sauti hii, maisha yako yamekuwa ya kuzaa mapoza. Una biashara lakini haina wateja, hiyo ni biashara inazaa mapoza. Una watoto lakini watoto ni majambazi, ni mapoza hayo. Una watoto lakini ni malaya, ni mapoza. Sikiliza, sio akili zao za kawaida, lakini leo Bwana amenituma, ameniambia nije nigeuze watu wa Mwangata, nije nifanye mageuzi. Ninasema hivi katika jina la Yesu aliye hai, baada ya kutoka hapa, na ninakutamkia kwa jina la Yesu aliye hai, wewe uliyefika katika viwanja hivi hautazama poza tena kwa jina la Yesu aliye hai. Ninasema hivi, kutakavyotoka hapa, biashara yako itaenda kuwa na wateja, maisha yako yataenda kubadilika. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, umehangaika vya kutosha, yamkini umekuwa ukihangaika kupata kazi, lakini nataka nikwambie ya kwamba leo nitakuombea na nitakutamkia neno na utaenda kupokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Haleluya, haleluya. Sijui kama ninaongea na watu hapa. Sijui kama ninaongea na watu hapa. Sikiliza, nataka nikufundishe kitu nielewe, mtu wa Mungu. Umehangaika kwa waganga vya kutosha. Nataka nikwambie ya kwamba waganga nao ni binadamu. Hao unaohangaika nao hawana msaada wowote. Tuliyemleta hapa ni mwanaume wa wanaume, anaitwa Yesu. Yeye anaweza kubadilisha, yeye anaweza kutengeneza. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, umehangaika, msaada wa wanadamu hawajakusaidia kitu chochote. Umehangaika kueleza shida zako kwa wanadamu, lakini wanadamu wameshindwa kukusaidia kwa sababu hawana msaada wowote. Mwanadamu ukimweleza shida zako anaweza akakupa pole ikaisha, lakini Mungu hakupi pole peke yake. Mungu anakusaidia na tatizo lako lilonalo.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.